Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ujerumani yasema alama za vidole vya mshukiwa mkuu Anis Amri vyathibitishwa kuwepo kwenye lori lililovurumushwa kwenye soko nchini humo. Wabunge wa Kenya wavutana mashati baada ya kupiga kura kuacha mfumo wa dijitali kwenye uchaguzi wa mwakani. Baada ya watu 60 kufa kutokana na kunywa dawa ya chooni, Rais Putin azuia uuzaji pombe kiholela. Katika michezo, shirikisho la kandanda Afrika Kusini SAFA la mfuta kazi Ephraim Shakes Mashaba. Hujambo na karibu kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mashirika ya usalama ya Kijerumani yametangaza kupata ushahidi thabiti wa kuhusika kwa Anis Amri katika shambulio lililotokea Berlin. Wamepata alama za vidole za Anis Amri kwenye lori lililotumiwa kufanya shambulio katika soko la Krismasi siku ya Jumatatu. Msako wa Amri unaendelea huku udhibiti wa mipaka ya Ubelgiji na Uholanzi ikiimarishwa. Kansela Angela Merkel amesema amefurahishwa na jinsi raia wa Ujerumani wamechukulia shambulio hilo na kutarajia mshukiwa atakamatwa hivi karibuni.
Mshukiwa mkuu Anis Amri mwenye umri wa miaka 24 anasakwa kote Ulaya, lakini yeye hutumia majina na uraia tofauti ili kumwezesha kuwahepa polisi kwa urahisi. Video hii ya Amri iliyopatikana inadhihirisha kuwa alikuwa Berlin mwezi wa Septemba. Asubuhi na mapema, polisi makomando walivamia nyumba katika wilaya hii ya Kreuzberg wakimsaka Amri ambaye walidhania yuko mafichoni, lakini juhudi ziliambulia patupu. Msako wa pili katika kituo hiki cha wahamiaji eneo la kaskazini magharibi mwa nchi ya Ujerumani ilifuata mkondo ule ule. Amri aliishi hapa kwa muda alipofika Ujerumani mwaka uliopita. Huku Amri akiendelea kuukwepa mtego wa polisi, taarifa zaidi zinachipuka kumhusu tangu alipotoka Tunisia miaka 6 iliyopita. Alihamia nchi ya Italy ambapo alifungwa mwaka wa 2011 kwa kuchoma shule. Kisha mwaka jana aliingia Ujerumani ambapo ombi lake la kutaka hifadhi lilikataliwa. Maafisa wa usalama hawakuweza kumtimua kwa kukosa stakabadhi zinazohitajika. Mashirika ya kijasusi nchini Ujerumani yalitambua kuwa anajihusisha na mtandao wa Kiislamu. Walichunguza mawasiliano yake ya simu kwa miezi kadhaa wakishuku anapanga shambulizi, lakini walisitisha uchunguzi huo mwezi wa Septemba. Nchini Tunisia alikotoka, familia ya Amri wamekuwa maarufu. Wameshtushwa na tuhuma za kuhusika kwake katika shambulio hili la Berlin.
Raia wa Tunisia ambaye amepata taarifa hii. Wakati polisi walifika nyumbani kumchukua mama yangu, ndipo tuligundua ni kaka yangu Anis.
Aidha, Anis Amri ana rekodi ya uhalifu nchini Tunisia. Alipatikana na hatia bila kuwepo mahakamani la wizi wa mabavu. Ijapokuwa Amri bado yuko mafichoni, soko la Berlin ulioshambuliwa umefunguliwa tena, huku ikiwa dhahir usalama ulikuwa umeimarishwa. Beryl Munoko, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa anasema mchakato wa kisiasa nchini Syria hauna budi kuanzishwa upya kufuatia kuhamishwa watu katika maeneo kadhaa ya waasi mjini Aleppo. Staffan de Mistura amesema muundo mpya wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa umeongeza juhudi mpya, lakini akaongeza kuwa kusitisha mapigano bado ni suala la kipaumbele. Marekani kwa mara nyingine itapeleka vifaru vyake eneo la nchi kavu Ulaya, ikiashiria kuongezeka kwa uhasama kati yake na Urusi. Marekani iliondoa silaha zake nzito kutoka barani Ulaya miaka 3 iliyopita, lakini kamanda wa jeshi la Marekani barani Ulaya Jenerali Ben Hodges ameiambia BBC kuwa inafungua tena majengo yake wakati wa vita baridi na kurejesha kikosi chake cha silaha.
Mamlaka nchini Kongo zimewatia nguvuni watu kadhaa katika mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, Lubumbashi. Meya wa mji amesema askari walikuwa wanatafuta wahalifu, lakini wakazi wanasema walikuwa wanawakamata vijana wa kiume wanaoshukiwa kumpinga Rais Joseph Kabila. Takriban watu 34 wameuawa wakati wa maandamano ya kisiasa wiki hii. Bunge la Kenya limekuwa uwanja wa malumbano hii leo. Chanzo chake ni mswada ambao unaruhusu kuhesabiwa kwa kura moja baada ya nyingine katika uchaguzi mkuu mwaka ujao endapo mfumo wa kielektroniki utafeli. Mvutano kati ya wabunge ulisababisha kuimarishwa kwa usalama nje ya jengo la bunge, na wakati marekebisho ya mswada huyo yalipopitishwa na wabunge wa upande wa serikali, upande wa upinzani ulifika mahakamani kupinga. David Wafula anaarifu.
Katika siku mbili zilizopita kumekuwa na hali ya sintofahamu nchini Kenya ambapo upinzani pamoja na wale wabunge ambao wanatoka chama tawala hawajasikizana kwa masuala ya sheria za uchaguzi ambazo wamepeleka bungeni kujaribu kurekebisha. Sheria hizi zikiwa kwamba lazima kukuwe na njia mbadala kando na kutumia njia ya kielektroniki kufanya uchaguzi nchini, uchaguzi mwaka ujayo. Na upinzani nao wametoka hapo wakaenda mahakamani wakasilisha malalamisho yao kwamba ile njia ambayo ilitumika kupitisha sheria hii leo haikuwa ya haki na ilipendelea serikali. Na wakati huo pia wameitisha kwamba lazima wataandaa maandamano kuanzia tarehe 4 Januari kote nchini kujaribu kushinikiza serikali kwamba wafanye mabadiliko katika sheria hizi ambazo wamefanya mabadiliko hii leo.
Ni David Wafula huyo ambaye yuko Nairobi, na sasa naungana na Thomas Mwadeghu, ni mbunge na pia kiranja mkuu wa upinzani katika bunge la Kenya, akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana. Upinzani umekuwa ukipinga kupitishwa kwa kipengele hicho cha marekebisho ya sheria kutotumia teknolojia katika uchaguzi mwaka ujao, lakini wakati wa kupiga kura mlisusia vikao. Kwa nini sasa?
Sisi tulisusia vikao kwa sababu vile ile sheria ilivyoletwa bungeni hapo awali tulikubaliana kuwa tusibadilishe hata koma ama full stop, upande wetu na upande wa serikali, tukapitisha hiyo sheria na tukakubaliana haitabadilishwa, maana ilikubaliana kuwa lazima tutumie elektronika wakati wa kutambulisha mtu akiwa anapiga kura na wakati wa kupiga kura. Kabla hajaenda kwa likizo tukaambiwa labda tutarudi kwa sababu nyingine, lakini tumekuta tumeitwa tuje kuidhinisha mabadiliko ya hiyo sheria, na tunapinga kubadilishwa kwa hiyo sheria kwa sababu hiyo njia ambayo ameitumia ya kubadilisha hiyo sheria haikufuata kanuni za bunge. Kwanza katika bunge tunayo hivi House Business Committee ambayo inashughulika na mambo ya masuala ya bunge, haikupitia humu, wala kamati ya sheria pia haikuangalia hiyo sheria, imeletwa moja kwa moja bungeni, na ndivyo hapo tunaikataa. La mwisho tunasema hivi, naam,
Lakini mbona mnapinga wazo la serikali hali hata huo mfumo wa teknolojia unakuwa na hitilafu kama mlivyoshuhudia uchaguzi uliopita? Kwa hiyo tatizo liko wapi
tunasema hivi, wale watu ambao walileta hiyo sheria bungeni walikuwa ni watu wa upande wote wa Jubilee na upande wetu wa upinzani, wakakubaliana na hiyo sheria. Kwa hivyo kama wanaona hiyo sheria ina shida, basi turudishe kwa hilo jopo liende likaiangalie vizuri na ndio lilete marekebisho. Mbona wao wanaileta kiholela bungeni? Hapo ndo tunaipinga. La pili, tunakubaliana labda huenda wakawa na azima nzuri ya kuwa wakati mwingine elektronika inaweza kuwa inaleta shida ikakosa kuleta hayo majibu. Lakini kwa nini tuwe tunafanya sheria, tunafanya vitu tukitarajia kuwa itafeli? Mbona haikufeli India? Mbona haijafeli Amerikani? Mbona kwetu tuwe tunatarajia itafeli?
sasa?
Na la mwisho, kwa nini?
Kwani upande wa serikali wao tatizo lao ni nini? Kwani wao wanataka nini? Kwa nini wanataka mrudi kwenye mfumo huo wa zamani?
Ni kwa sababu tunajua huo ndio mfumo rahisi wa watu wanaweza kuibia kura, kwa sababu hata watu ambao wamekufa wanaweza wakaenda wakapiga kura. Na sisi tunasema tukitumia elektronika hakuna mtu ambaye atapiga kura ambaye hajajisajili. Lazima mtu aende yeye mwenyewe binafsi aweke kidole chake, atambulike ndiye huyo huyo aliyejiandikisha, ndio hapo apige kura. Lakini wao wanakataa, na tunaona ndio njia pekee yake waliobaki nayo ya kuiba kura.
Lakini chama kinachotawala vile vile kinadai kwamba nyie mlikuwa mna mpango wa kuiba kura kupitia mfumo huo kielektroniki, ndio maana mnaikazania sana, sio?
La, wao wanafikiria hivyo, lakini ndio mambo hayo hayo tulikuwa tumekubaliana, Kwa sisi tunawafungia njia zozote za kuiba. Kwa nini wao wanaikataa na tulikubalia kisheria wao na sisi? Kwani nini wameenda wakalala wakafikiria kuwa yale tulikubaliana tukaipitisha kama sheria, ni nini kimegeuka? Na kama kuna kitu kimegeuka, kwa nini tusirudishe hiyo sheria kwa lile lile jopo ambalo ndio tulikuwa tumekubaliana na hiyo sheria? Mbona wanaileta na mlango wa nyuma? Ndio hapo tunakataa. La mwisho, mbona waje bungeni wamefunga mapolisi, polisi wameingia bungeni, wao wenyewe wamekuja na vifaa vya kuumiza watu, wengine wamekuja na bastola bungeni. Kwa nini tusije bungeni tukajadiliana shughuli za kibunge bila kutishwa na mtu yeyote?
Shukran sana, shukran sana, shukran sana. Huyo ni mbunge na kiranja mkuu wa upinzani katika bunge la Kenya, Thomas Mwadeghu. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Makamu mwenyekiti wa chama tawala cha Ujerumani amelaumu vyombo vya usalama kuhusu kijana anayeshukiwa kufanya shambulio katika soko la mjini Berlin. Armin Laschet anasema ameshtuka kuwa mshukiwa Anis Amri kutoka Tunisia alikuwa tayari akichunguzwa, lakini majimbo hayakuambizana habari hizo. Alama za vidole vya Anis Amri zimekutwa katika lori lililotumiwa kufanya shambulio hilo. Bunge la Kenya limeamua kurudi kwenye mtindo wa zamani wa upigaji kura katika uchaguzi wa mwaka ujao, kinyume na ilivyofikiriwa kuwa Kenya itafuata mfumo wa sasa wa kidijitali. Hiyo imewakera sana wabunge wa upinzani na kulianguka ngumi bungeni, na wengine wamepeleka kesi mahakamani. Wanasema mfumo wa zamani utazusha udanganyifu kwenye kura. Rais Putin ameiamuru serikali ya Urusi kuzuia uuzaji wa pombe ambazo hazijakusudiwa kunywiwa na binadamu baada ya watu 60 kufariki dunia na wengine 40 kulazwa hospitalini Serbia. Watu hao walikunywa dawa ya chooni iliyokuwa na spiriti zenye sumu. Dayo Yusuf anaarifu zaidi.
Tukio la watu kunywa sumu katika mji wa Serbia wa Irkutsk ndio kubwa zaidi kutokea katika historia ya sasa ya Urusi. Watu waliokuwa wakitafuta kileo cha bei ya chini walinunua sabuni hii ya kuogea iliyochapishwa juu yake kuwa ina asilimia 93 ya kemikali ya ethanol. Hawakujua kuwa pia ilikuwa ndani yake na kemikali ya methanol iliyo hatari zaidi.
Nilikwenda dukani na kununua. Ni aibu kwangu hata kusema ilikuwa nini, na nilikunywa pamoja na mume wangu na mama yake. Kwa bahati mbaya, mama mkwe alikufa. Niliitisha gari la kubebea wagonjwa kwa ajili ya mume wangu, lakini na mimi pia nikaishia hapa. Sijui yeye amepatwa na nini.
Niliamka alfajiri nikiwa naumwa na kichwa, kisha nikagundua nilikuwa sioni vizuri. Nikitazama taa, nilihisi kama ambaye napofushwa na taa za gari.
Watu 40 bado wanapokea matibabu. Kwa mujibu wa waziri wa afya wa Urusi, nusu yao hawatarajiwi kupona.
Большое количество погибших в данной ситуации, еще раз говорю, повторяю вопрос, связан с тем, что, во-первых, имело место высокая концентрация метанола в той жидкости, которую они употребляли, и они употребляли в больших объемах.
Idadi kubwa ya maafa inaweza kuelezewa tu na kiasi kikubwa cha methanol kilichoko katika kinywaji walichotumia. Mililita 30 tu ya kemikali ya methanol inakuwa sumu, lakini hawa wamekunywa nyingi zaidi ya hiyo.
То есть метанол.
Msako mkubwa wa polisi unafanywa sasa kutafuta chupa zote zilizo na kemikali hiyo. Watu 12 wametiwa nguvuni. Tukio hili limesababisha watu wengi kujirudi nchini Urusi. Uhusiano mkubwa wa pombe na raia wa Urusi sasa umemulikwa. Juhudi za awali kutaka kupunguza utumiaji wake kwa kuongeza kodi inayotozwa pombe na kupiga marufuku leseni za kuuza pombe usiku zimesababisha tu kuongezeka uuzaji wake kimagendo. Zaidi ya Warusi milioni 12 wanaaminiwa kuanza kutumia vitu mbadala kama vile marashi, sabuni na vinginevyo. Serikali ya Moscow imeitisha hatua kuchukuliwa, huku Rais Putin akiagiza kuwekwa sheria kali zaidi za uuzaji pombe na utengenezaji wa bidhaa zake. Lakini licha ya hatari zake, unywaji pombe kwa wingi umesalia kuwa jambo la kawaida kwa maisha ya watu wa hapa, japo kwa sasa. Dayo Yusuf, BBC.
Wanasema uzee ni vile unavyojisikia tu, na msomi mmoja wa Australia ameshinda katika vita vyake vya kudai kuendelea na kibarua chake akiwa na umri wa miaka 102. Profesa David Goodall aliambiwa na tajiri wake ambaye ni chuo kikuu cha Edith Cowan magharibi mwa Australia kwamba anahatarisha maisha yake kwa kuendelea kufanya kazi. Aisha Yahya anaeleza.
Baada ya miongo 7 ya utaalamu wa mazingira, David Goodall anasema haya ndiyo mazingira yake hasa kimaumbile, katika chuo kikuu akizungukwa na wasomi wenzake.
Mwezi Agosti, mzee huyu wa karne nzima aliambiwa sio salama yeye kuja kazini katika chuo kikuu cha Edith Cowell na aliambiwa akae nyumbani. Lakini baada ya kisa chake kuungwa mkono kimataifa, mameneja walibadili msimamo na kumpatia ofisi mpya.
I have only been here one day, so it's a bit difficult for me to express any particular concern.
Hapa nimekuwepo kwa siku moja tu, kwa hivyo siwezi kulalamika, lakini nafikiri watajaribu kunikaribisha vyema.
But I think that they will try to make me at home.
Safari kufika kazini sasa ni rahisi zaidi. Kwenda ofisi yake ya zamani ilikuwa safari ya dakika 90 kwenye treni na mabasi mawili. Chuo kikuu kinasema siku zote kikizingatia usalama wake.
Kwanza hapa ni karibu na nyumbani kwake, kwa hivyo ni rahisi kufika kazini. Pili, kuna ofisi karibu naye ambayo mara nyingi ina watu, kwa hivyo wanaweza kumsikiliza. Hiyo ni sawa.
Baada ya kulazimika kuacha uraibu wake, yaani usanii, Dr. Goodall ameazimia kuendelea kuchangamsha ubongo akiwa na umri wa miaka 102. Hakuisha bado. Aisha Yahya, BBC.
Na maneno ya wenyewe uzee mwisho chalinze. Baadaye katika michezo, chuo cha kwanza cha NBA barani Afrika. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Shirikisho la soka la Afrika Kusini SAFA limemfuta kazi kocha Ephraim Shakes Mashaba kwa utovu wa nidhamu. Shirikisho limeelezea kwamba limempata na makosa kudharau wakuu kazini na kwa kukiuka sera zilizopo za mawasiliano kazini. Mashaba alisitishwa kazi mwezi uliopita baada ya matamshi makali dhidi ya rais wa shirikisho Danny Jordaan. Matukio hayo yote ni kufuatia Afrika Kusini kuishinda Senegal magoli 2-1 tarehe 12 mwezi Novemba mwaka huu katika mechi ya kufuzu kushirikishwa kwa michuano ya kombe la dunia mwaka 2018. Matokeo hayo yalimaanisha timu ya Bafana Bafana ilimaliza katika nafasi ya pili kundi D na ikiwa na point 4 nyuma ya Burkina Faso na kwa hiyo kushindwa kufuzu kutokana na tofauti ya magoli. Timu ambazo zinaongoza katika makundi ndizo zitakazocheza katika michuano ya 2018 nchini Urusi. Meneja wa klabu ya soka ya West Ham nchini Uingereza, Slaven Bilic, amesema anatazamia mashambulizi Diafra Sakho baada ya kujeruhiwa mgongo, huenda asicheze kwa muda wiki 8. Mchezaji huyo wa kimataifa mwenye umri wa miaka 26 kutoka Senegal amecheza katika mechi mbili tu za ligi kuu ya Premier msimu huu na sasa sio tu hatacheza wakati huu wa sikukuu bali pia atazikosa mechi za kombe la mataifa ya Afrika. Bilic alikuwa akizungumzia juu ya safari yao ya Boxing Day kucheza dhidi ya Swansea.
It will rule him out, well, if it's 6 to 8 weeks, maybe 10 weeks even.
Hili litamzuia kama ni wiki 6 hadi 8 au hata 10. Wanazungumzia hata mwezi Machi. Hilo litamaanisha hata hawezi kushiriki katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika.
From the African Nations Cup.
Shirikisho la mpira wa kikapu nchini Marekani NBA leo kimezindua chuo chake cha kwanza barani Afrika kitakachoanza kazi mwaka ujao katika kutafuta vipaji vipya nje ya Marekani. Chuo hicho kitajengwa nchini Senegal. NBA tayari mwaka huu imeanzisha vyuo hivyo katika maeneo mengine duniani, China, Australia na chuo chingine kitaanza kazi rasmi nchini India mwezi Aprili mwaka ujao. Chuo cha Senegal kitakuwa ni cha sita na kitaanzishwa mwezi Mei. Vyuo hivyo vya kimataifa huwachukua vijana wa kiume na wa kike chini ya umri wa miaka 18.
Aujourd'hui, c'est un moment historique pour nous,
Leo ni siku ya kihistoria kwa NBA, kwa hatua ya mabadiliko Afrika,
le lancement de NBA Academy Africa, qui va être basé ici au Sénégal.
na kwa kuzinduliwa chuo cha NBA Afrika kitakachokuwa hapa Senegal.
NBA Academy, c'est un réseau de centres de formation d'élite pour jeunes basketteurs, garçons et filles, à travers le monde.
Vyuo vya NBA ni mtandao wa elimu wa wale wenye vipawa kwa vijana wa Senegal wanaocheza mpira wa kikapu kote ulimwenguni.
Cette académie annoncée pour l'Afrique, basée ici au Sénégal, est la sixième
Chuo hiki cha Afrika ambacho kitakuwa hapa Senegal ni cha sita ulimwenguni na cha kwanza barani Afrika.
sur le plan mondial, mais la première du genre en Afrique.
Ni hayo tu katika michezo siku ya leo. Wakati msimu wa sherehe unafikia kilele chake mwishoni mwa mwaka, basi hakuna kinachozidi sherehe ya harusi. Gauni la harusi, mziki, chakula, shampeni, kila kitu kina gharama yake. Lakini vinaweza kuwa ghali. Mara nyingi harusi za gharama kubwa na zenye mashamshamu na mbwembwe nyingi utazikuta Nigeria. BBC ilikutana na mmoja wa waandaaji wa harusi za kifahari mjini Lagos.
Stop getting married because there's recession in the country.
Hatuwezi kuacha kuolewa eti kwa sababu ya mdororo wa uchumi nchini.
No, it's not going to happen. Nigerians are happy people, and I'm glad that it hasn't affected that part of that industry.
Haiwezi kutokea. Wanigeria ni watu wenye furaha na nafurahi hiyo haijaathiri upande huu wa biashara.
I don't think it has. When it comes to budget,
Inapokuja suala la bajeti, inategemea na kile unachokitaka.
you want it small, $10,000, why not?
Kama unataka iwe dola 10,000, kwa nini isiwe hivyo?
You have weddings that go
Kuna harusi zinazofikia hadi dola nusu milioni, wakati mwingine dola milioni.
So we're at the Dorchester by Elizabeth R.
Hapa tuko Dorchester ya Elizabeth R. Ni ukumbi wa matukio mbalimbali ambako sherehe na harusi zinafanyika.
So today I'm just
Najaribu kuandaa harusi ya Adetokunbo na Sara.
which is happening in
Itafanyika saa 2 zijazo. Hivyo mapokezi lazima yawe tayari ndani ya saa 1.
to be ready in an hour or so. I'm a former beauty queen turned event planner.
Nimewahi kuwa malkia wa urembo. Malkia warembo hawatarajiwi kufanya kazi. Nilipoamua kuwa mtayarishaji wa sherehe na matukio, kufanikiwa kufanya kazi na kuifanya kazi ninavyoifanya, watu walicheka wateja wangu, wakawapatia chakula.
It looked to them as though
Ilionekana kwao kama huyu anafanya nini huyu?
Elizabeth R is a very, very wonderful event planner.
Ni mwandaaji mzuri sana wa sherehe. Kila mara anajaribu kufanya vitu. Ameenda mbali zaidi ya watu walivyofikiria.
Know what the person even imagine, no.
after the event, you don't take your money, you're in trouble.
Baada ya sherehe, kama hutachukua fedha zako una shida. Oh, nimeshapata tabu sana nazo. Watu wameniangusha mara nyingi sana.
I'm expanding my business. I'm growing
Napanua biashara yangu, naikuza biashara yangu, ndio maana nilikwenda China kupata sanamu kwa ajili ya maharusi.
for the bridal line. I've got some dresses coming from Lebanon,
Nina baadhi ya magauni yanakuja kutoka Lebanon. Nimeagiza mengine kutoka China. Ninachotaka ni Elizabeth R kuwa kituo kimoja cha kupata vitu vyote, vitu vyote vya sherehe kwa maharusi.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa ya Kenya ya upigaji kura ambao badala ya dijitali unarudi masuala ya zamani. Tunaanza naye Aquino Msombe kutoka Uyole, Mbeya, Tanzania. Anasema bila shaka uamuzi huu ni bora na utafaa zaidi, kwani huenda serikali imegundua kasoro ambazo zinatokana na matumizi ya mfumo huo wa kielektroniki katika uchaguzi. Shindai Junior anasema ni fedheha kubwa kwa Afrika. Mwanzoni nilifikiri soft copy zitasaidia kura tusiibiwe. Sasa tunarudi kwenye hard copy ili kuchelewesha matokeo. Watu waseme kura zimechakachuliwa. Hapana, hapana, ni fedheha kubwa. Na Simon Orare wa Nairobi, Kenya anasema mimi siwezi kukubaliana na Jubilee kwa sababu wameona watashindwa, ndio maana wanatafuta kila njia. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, hebu fikiria unafanyaje unaposimamishwa na polisi. Cha kwanza utafikiria nini? Hai, mwanafunzi huyo hapo unamwona ana bahati kweli kweli. Baada ya kukamatwa kwa kuendesha kwa kasi Marekani, ndio kwanza akafundishwa kufunga tai yake vizuri. Afisa huyo wa polisi alimsaidia baada ya kijana huyo kukiri kweli alichelewa chuo na alikuwa akihangaika kujiandaa, ndio maana alikuwa akienda mbio. Bahati yake siku hiyo akapewa onyo na tai ikafungwa vizuri haswa. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.